Inasikika sauti ikisema, chukulia umeangukia kwenye jumba la historia na unatamani yaliyotokea yaishe, kwa sababu ni maumivu, aibu na marafiki tena ambao wanalenga pepo kwa kuiona mbingu wakiwa na dhamira moja tu, kukuvunja miguu na kukupa upofu. Muda mwingine malaika mlinzi anaweza kuwa shetani usiyemzania. Na kuletea mkasa mzito nikiwa afya yangu sio nzuri, ila imebidi kuifanya hii kazi. Movie inaitwa Day of the Games Night, yani usiku wa mchezo. Mimi sijajua ni mchezo gani. Naomba tukae wote. Kama kuna ice cream au popcorn, naomba fata kwa mangi, maana ukichelewa watu hautanielewa. Hebu twende sawa. Story inahusu marafiki watano, yani Chisom, Bisola, Hilary, Moody, Elvis. Wamealikwa kwenda kwenye party moja hivi usiku na rafiki yao ambaye walisoma naye anaitwa Ella, ambaye hatujamuona. Na leo wanajiandaa kwenda kwenye hiyo sherehe. Chisom analalamika sana, kwa nini leo gari anaendesha Elvis na sio Hilary ambaye ni mmiliki wa hili gari? Ila Moody anasema Hilary anajisikia vibaya. Elvis akasema, jamani tunaweza kwenda. Wote wakasema tuondoke. Safari ikaanza. Wakiwa njiani, Elvis anasema ramani inaonyesha tumefika, ila naona hakuna nyumba hapa. Moody anasema nilijua umesha kufika, kwa nini leo tunazunguka zunguka? Chisom anasema mimi sijawahi. Moody anasisitiza kwamba mtu ampigie basi hela ili atupe ramani ya uhakika. Chisom anasema ngoja nijaribu, maana anasema nimtumie meseji tu nisimpigie. Elvis anasema Mungu wangu, natumaini mzima. Bisola anasema mbona kama hapa ni nyumbani kwa kina Sani? Elvis anasema nyumbani kwa kina Sani? Sani Ibrahim, Sani Suni aliyefariki kitambo. Moody anasema hii haiwezekani. Ila Bisola anasisitiza kwamba nachojua mimi alikuwa anaishi maeneo haya, maana ni nyumba nzuri, wamefanya sana sherehe, matiktoka wengi maarufu wametumia nyumba yao. Moody anasema Hilary, hii ni kweli? Sijui kuhusu hizo sherehe, ila ni kweli jamaa alikuwa anaishi maeneo haya. Cha ajabu Hilary anaongea hili akisikitika sana. Kwa nini? Nini kilimtokea Sani? Hata mimi najiuliza kama wewe. Hebu tuendelee. Kwa hiyo kwa sasa Sani na Ella wanaandaa sherehe, maana sijamuona muda mrefu tangu ameondoka. Hivi tulimaliza naye shule? Chisom anasema hapana, nadhani aliondoka akaenda kusoma shule nyingine, ila nimesikia kwa sasa amekuwa handsome. Wana wote wakacheka kinafiki. Chisom anasema Ella amejibu jamani, anasema tunyoshe tukunje kulia mara moja na kushoto mtaa wa pili. Okay, nadhani ramani imetuzungusha. Kama mnakumbuka, Hilary hajisikii vizuri na kweli ghafla anahisi kutapika, ikabidi kushuka kwenda supermarket moja hivi jirani, kama unaweza kupata dawa hivi. Hapa kuna mwamba anawachora sana, hatujui ni nani, tutamjua baadaye. Akiwa supermarket, Bisola anaangalia chocolate kwenye friji. Yule jamaa anakuja anasema naona kuna kitu natafuta, niambie mrembo. Bisola kwa nyodo nyingi anasema hakuna kitu natafuta, naomba usogee. Jamaa anasema sijawahi kukuona, usiniambie na wewe unaenda kwenye ile sherehe. Oya, mwamba akamshika tako. Bisola akampa kofi kubwa, mwamba akafinya shingo. Mudi akatokea anasema wewe kichaa, ukisogea na kupasua utaamini ese, na pia na ukiendelea natoboa macho yako. Jamaa anasema wote mtakufa. Nasema mtakufa wote. Oga, fuck you. Ai. Kama ndiyo kwanza unatupata mubashara katika chaneli yetu, hii ni dartolagostv na mimi ni storyteller wako bilothegreat. Kama umekosa ice cream na popcorn, hakikisha umepata maji ya kutosha ya baridi, ukae kwa kutulia. Tuendelee. Wakiwa njiani, Moody anaangalia video moja hivi ambayo inamuonyesha mchizi ambaye hatujamuona, anaitwa Sani akiwa uchi wa mnyama. Ila Elvis anashtuka sana na kusema, Moody, hiyo video umeitoa wapi? Moody anasema hata sikuwa naitafuta na hata sikujua kama ipo kwenye iCloud yangu. Chisom anasema unakosea sana, naomba ifute sasa. Moody anasema hebu tulia wewe, tatizo hii video ninayo full, wewe umeona sehemu hii tu, si ndio? Bisola anasema hivi unajua hiyo video ndiyo imefanya ahame katika chuo chetu cha Cresta, na hiyo video ilitrend sana, wazazi wake hata hawakufurahia na ikawapasa wamhamishe tu. Ila anasema na hiyo video pia ndiyo sababu ya kumpoteza baba yake. Na Elvis anasema hiyo mbaya sana. Bisola anasema ilimuumiza sana. Elvis anasisitiza sana, Moody naomba ifute video tafadhali, ni miaka 3 sasa, tumeshasahau hilo, hebu ifute Moody. Moody anasema hebu tulieni jamani, nimesema tafuta, tulieni, yani video ndogo tu ndo mnasema sana, huku akisonya sana hivi. Huyu video hutupu tena, mwanafunzi mwenzie anasema ni video ndogo. Haya, ngoja tuendelee, ila anachoka sana mjukuu wangu. Wamefika wanakuta mjengo mmoja hivyo kitajiri. Moody anauliza hii ndio nyumba kina Sani? Hao ni matajiri kiasi gani? Bisola anasema niliwaambia Sani kwa matajiri sana, baba yake anamiliki sheli za mafuta, dada yake na mama yake wanauza mikufu ya dhahabu. Moody anasema sasa kwa nini jamaa shule alikuwa boya sana, tena alikuwa anaishi maisha ya kimaskini sana, ukimwangalia tu unaona njaa sana. Hapa kila mtu anaongea baya lake tu kumuhusu Sani, ila Chisom anasema moja tu zuri, kwamba jamaa alikuwa na akili sana, maana hata kazi zetu za chuo ametusaidia jamani. Wanaishia kucheka tu. Ila Moody anasema vijana, leo wote tuliosoma tumekutana pamoja, Huu ni muunganiko gani jamani? Hivi mnadhani watakuwa na furaha kutuona eh? Chisomo anasema, mimi na furaha maana ni muda tujawa pamoja. Bisola anasema, unanionaje? Umewaka sana shosti. Vipi mimi hapa unanionaje? Naona wa kawaida sana. Kulokit. Mudi anasema, vijana mpigieni hela basi, mwambie kama tumefika. Wewe ndio mgeni rasmi, hebu mpigie. Tukija ndani tunakutana na kakake Sani, anaitwa Tango. Anawakaribisha kila mmoja na ushangaa mjengo. Cha kwanza Tango anauliza, vijana mna mwaliko? Elvis anasema tumealikwa na Ela katika ukurasa wake wa Instagram. Tango anasema okay, kweli aliniambia kuna rafiki zake wanakuja siku ya leo. Wewe ni Elvis? Ndiyo Mr. Tango. Huyu ni Bisola, Mudi, Chisom, Hilary. Jamaa akawapa salamu wote na kusema, jamani karibuni sana kwenye sherehe. Bisola anauliza, wapo wapi wengine? Tango anasema usijali, hii sherehe inafanyika juu, maana tumeandaa mambo mengi sana mazuri. Ilibidi tuweke juu ili kila mtu asisikie, na kama polisi wakishtukia iwe rahisi kutoroka, kwa sababu wanapenda dhambi hawa vijana. Wote walifurahia sana. Sasa sikia, naomba muda kidogo nimwambie Ela, maana na uhakika leo na zawadi nyingi sana kwa ajili yenu. Hilary anasema, huyu jamaa kama namjua, ni kama kuna mahali nimemwona. Aha, ni handsome pia. Wanacheka tu. Hilary anasema, namwona ex wako kaacha sigara, ameenda kuvuta bangi. Chisom anacheka sana. Anasema ndiyo maana nilimwacha mpuuzi. Kumbe Chisom na Mudi walikuwa na wapenzi zamani, kwa sasa wameachana na yupo na Hilary. Ila marafiki, okay, ngoja tuone. Hilary anasema, na furaha umekuja, na hiyo ndiyo sababu imefanya na mimi kuja hapa. Chisom anasema, kumbe ukualikwa? Hapana, Ela alinitumia message Instagram, ila wewe amekualika moja kwa moja. Ajabu ni kwamba Chisom naye anasema kwamba mimi pia nimealikwa kupitia Instagram tu, na amekuwa akiposti mara kwa mara kuhusu hii sherehe. Chisom akaona wasandikie mate, akamuonesha video ambayo Ela amekuwa akiposti kila wakati. Ila alipoitazama ile video, mbona hii video ni AI? Hiyo ilimpiga sana Chisom. Anasema ndiyo, nilihisi hii video haipo sawa. Ila ikabidi amshauri kwamba mpigie Ela, mwambie tupo chini. Na kweli Chisom akaamua kumpigia Ela. Ela akaokota. Na Ela anauliza, huyu nani? Chisom anasema, tunakusubiri chini hapa. Ela anauliza, ni Chisom au? Nilisoma naye chuo cha Cresta au? Ndiyo. Ila Ela anauliza, mbona umenipigia usiku sana? Unajua sasa ni saa ngapi jamani? Upo wapi? Chisom anasema, nipo kwenye sherehe. Ela anauliza, sherehe gani? Sherehe ambayo tumechati Instagram. Tena umeposti leo masaa 4 yaliyopita. Na Tango amesema upo juu. Ela anasema, mimi? Hapana. Kwanza Instagram yangu imehakiwa tangu mwezi uliopita. Na hata hizo posti sio mimi naziposti. Kwani ameposti nini tena? Hii inamshangaza sana Chisom. Tango anasema, vijana, muda wa kufurahia sasa. Ela anawasubiri juu. Leo ni siku ya kuburudika tu. Chisom anamwambia, Hilary, kuna kitu hakipo sawa. Nini? Ela hayupo hapa. Chisom anasema, mpenzi wangu hayupo sawa. Kuna bafu hapa karibu. Tango anauliza, wote au? Ndiyo. Jamaa akawaonyesha bafu akaenda. Tango akawapandisha juu. Huku bafuni, Chisom anasema, kuna jambo liko sawa. Akaunti ya Ela imehakiwa. Tena hayupo hapa. Tukimbie. Hilary akawa na maswali mengi sana kujua nini kinaendelea. Ila Chisom anasisitiza kwamba na Ela nimempigia amelala tu. Huku wengine wameingia ndani wakapigwa kwanza dawa ya kuazimisha, kukohoa tu. Mr. Tango akaenda kwanza kuvaa maski. Kazi imeanza. Usiku wa mchezo umewadia. Hilary anatoroka na Chisom, ila akadakwa nyuma akazimishwa. Hilary mbio nyingi, ila akufika mbali akakutana na mwamba kichwa chali. Kazi imeanza, zana za kazi zikaletwa, wote wamefungwa kamba. Tango anasema, naona wote mmeamka, hakika leo haki itatafutwa. Niwakaribishe kwenye kasri yangu, mimi napenda kuita chumba chekundu. Elvis anasema, ni nini hiki? Naomba utufungue. Bisola anasema, hii ni planki au? Tango anasema, unadhania hii ni planki? Mudi anahema, oya nifungue, sijui wewe nani, sijui Tango, unajua unavyojiita mwenyewe. Mr. Tango akavuta kwanza bereta, akasema, mimi ningekuwa nyinyi nisingefanya upuuzi wala nisingechekesha. Jesus Christ. Elvis anasema, mzee, sema chochote tutakupa, kama ni pesa sema. Mr. Tango anacheka sana. Ha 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 ha. Nyie wapuuzi, mnadhania mimi nataka pesa eti? Chisom anasema, huu ni mpango wa Sani au? Mudi anashtuka. Umesema Sani? Ndiyo, huyu ni kaka yake Sani na amehaki akaunti ya Ela ili kutuleta hapa, na hii sio sherehe, ni mtego tu. Mudi anauliza, mkuu, unafanya hii kwa sababu ya Sani eti? Mr. Tango anasema, niambie, kwa nini Sani awe sababu ya mimi kuleta hapa? Akamuuliza mmoja mmoja, kila mmoja anasema hajui sababu. Tango anasema, sikia, hii ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu kabla ya kuleta hapa nilitaka nihakikishe nimeua familia zenu zote. Chisom anauliza, kwa hiyo Sani amekutuma haya? Tango anasema, ukweli ni kwamba nahitaji sana hili kuliko yeye, kwa sababu nyie ndiyo sababu mmefanya kaka yangu akakosa amani na kuharibu maisha yake. Mnajua hilo? Okay, isilete maigizo ya Kanumba, ila mlichomfanyia kaka yangu, yani mlichomfanya afanye. Elvis anasema, kwa hiyo hichi ni kisasi, mbona tumeshamwomba msamaha? Bisola anasema, tena hiyo ilikuwa miaka 2 iliyopita. Mimi na Sani hatuna shida tena, tunazungumza, tunapiga story. Sikia nyie, Sani amewajibu katika story zenu Instagram, ila hakuna aliyekuwa akimjibu. Kwa hiyo niambie, huwa mnachati lini? Maana mara mwisho umetuma message ulikuwa unaomba pesa tu. Mudi anasema, kwa Kwani hii ni nini? Kwa nini tupo hapa jamani? Mudi, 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 wewe ndio mshenzi wa matatizo yote hapa. Okay, unataka kujua kwa nini upo hapa? Vizuri, utajua. Miaka 3 iliyopita kaka yangu alinipigia simu. Alikuwa hospitali anaumwa sana. Alikuwa anaumwa sikio na aliniambia amepigana na baadhi ya marafiki zake. Kuna mmoja alimpiga kofi la sikio na aliniongopea kwamba yupo salama. Je, unataka kujua nani alimpiga? Alisema ni Mudi. Na unajua kwa nini nimekumbuka? Nilimuuliza maana ya Mudi na alisema Mudi aga. Una jina baya sana mshikaji wangu. Mudi anasema, hakuambia kwa nini nimefanya hivyo? Ila nimeshaomba msamaha. Hiyo imepita. Ni miaka 3 sasa. Ai, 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 ai. Nilimkaribisha hadi kucheza game nyumbani. Aha, kwa hiyo baada ya hapo ulichukulia poa, si ndio? Sasa sikia, naomba chagua kati ya macho, pua au mdomo. Unasema nini? Akaona kama utani bana. Oya, alipigwa dismissal ya sikio, watu mayowe mengi. Elvis anasema, huu ni upuuzi. Ni kosa lako Elvis. Umenilazimisha kuja hapa. Elvis analalamika, kivipi? Wakati umealikwa pia. Mr. Tango anasema, sitawaua wote. Ah, naongopa. Nitawaua wote. Ila kabla ya hayo tutacheza mchezo. Mchezo wa vituko na wa hatari zaidi. Naomba kuwakaribisha katika usiku wa mchezo. Pigeni makofi bana. Bisola anatusimulia kwamba miaka 2 iliyopita kulikuwa na sherehe katika apartment ya Mudi. Hatukumwalika Sani, ila Sani na Hilali walikuja. Walipofika tu kila kitu kikabadilika. Hapa naomba kunywa maji tena, maana tutakuwa tunarudi miaka 2 nyuma na kwenye maisha ya sasa katika chumba chekundu. Tango anauliza, kwa nini mlikuwa hamumtaki kaka yangu? Hamkutaka kabisa awe na nyie pamoja. Elvis anasema, tulitaka kufurahi wenyewe, maana Sani alikuwa mbea sana na angewaambia walimu. Mudi anasema, Sani ni kama nguruwe tu, hakutufaa kwa chochote, naomba nisamehe, ila tulijaribu kwa lolote kuendana naye lakini tulishindwa. Sani alikuwa mjinga sana. Tango anasema, kwa hiyo badala mmwambie aende, aondoke aende nyumbani, mkaamua kumwacha na mumfanye chambo katika usiku wa michezo yenu eti? Nilimwambia aondoke, ila Chisom alitaka abakie. Hapana, nilimwacha kwa sababu alitaka awepo. Bisola, kwa nini unanipa msala? Hapana, ulitaka, maana ulijua nakupenda. Sio kweli, sio kweli, uongo. Hapana, ulitaka awepo, kila kitu ulijua, maana alikuwa anakupenda na ulikuwa unajua. Hapana, muongo, muongo, Bisola. Hapa kila mtu anakimbia kwamba kufanya mabaya kwa Sani. Tango anasema, kimya, inatosha. Sikia, nimeona video yenu mtandaoni, tena video ambayo ilinivunja sana moyo na ikavunja familia yangu, ila kaka yangu alitaka kuwasamehe kwenye hili, ila kuamka na kukuta utupu wake, utupu wa kaka yangu huko mtandaoni. Yaani nyie wote hapa ni watenda dhambi. Kila mmoja anaomba msamaha huku akitetemeka. Tango anasema, mnasema msamaha, ila kwa sasa msamaha hufai. Kila mmoja atalipa kwa hilo alilomfanyia kaka yangu. Kuna mwamba mmoja kavaa maski, akaambiwa leta bakuli. Tango anauliza, nani kati yenu alimfanya kaka yangu akanywa mkojo? Bisola anasema, ni wewe. Aliwaka sana. Kivipi wewe? Wewe ni kichaa? Kwa nini mimi? Ndiyo, ulimwambia aende kukaa bafuni zaidi ya lisaa. Wewe ni kichaa Bisola. Tunarudi nyuma. Huyu ndio Sani bana, kama zezeta tu. Jamaa naye alikuwa mpole sana. Basi basi, msinipige, tuendelee kufuatilia. Walifanya nini hawa? Wanacheza mchezo wa kusema ukweli au kujaribu. Linazungushwa chupa, popote liendapo unachagua ukweli au kujaribu. Sani alichagua ukweli na Bisola alimuuliza kama kuna mtu unampenda, kama yuko hapa mpige busu. Kweli Sani anampenda sana Chisom. Alipotaka kumpiga busu aliamulia kofi kubwa kutoka kwa Elvis. Sani alisema, kosa langu nini? Nimesema ukweli. Chupa likazungushwa tena, halikuangukia kwa Sani, lakini bwana Elvis alilazimisha kwa mkono liende kwa Sani. Sani anasema ukweli, ila Elvis anasema umechagua mwanzo ukweli, kwa sasa naomba ujaribu. Elvis anasema naomba urudi kwenu. Kila mtu alishangaa sana. Hilali anasema nimekuja naye mimi, hawezi kurudi bana. Mudi akacheka. Basi Elvis anasema jaribu kwenda bafuni, kaka lisali moja. Huwezi amini Sani alienda. Huyu Elvis ni kama anamkomoa jamaa, ila wivu. Tango anauliza, kwa hiyo nani alimfanyia hivyo? Hilali anasema ni yeye. Mudi anasema nakuomba toa jina langu mdomoni kwako. Hilali anasema chupa lilizungushwa na Sani hakuwepo pale. Kweli bana, chupa lilizungushwa. Chisomo na Bisola walipigana mabusu mazito, elewa neno zito. Chupa lilipozunguka tena lilidondokea kwa Sani na mtu akaambiwa aende huko huko kwenda kumwambia ni nini ajaribu kufanya. Tunaona kumbe Mudi ndiyo aliyeenda. Tango anasema ulimpiga kofi, baada ya hapo ukafanya anywe mkojo, yani maji kwenye tundu la choo. Kumbe kweli Mudi alimwambia Sani anywe maji ya chooni huku akimrekodi. Anasema sikujua kama choo hakijaflashiwa. Tango anasema ulijua. Mudi analia. Bakuli la kinyesi lilifunguliwa, harufu kali, kila mmoja alitamani kuziba pua na akaambiwa kunywa. Akapiga fundo, kukohoa kwingi. Ni nini hiki? Tango anasema ni mkojo mbichi, mkojo wa mlevi, mkojo wa mama mjamzito, mkojo wangu, mkojo wa mtu mwenye kisukari na mkojo wa mtu mwenye gono. Sasa naomba unywe. Mudi anasema wewe ni kichaa, siwezi kunywa. Mdogo wako ndio kichaa, wala sisi hatukumuita. Tango anavuta bereta, naomba kunywa. Mudi haamini, kila mtu analia na kuhesabia 1, 2, 3, 4, 5. Oya, jamaa alikunywa kidogo atapike moyo, kukohoa sana. Tango akasikitika.
Chaguo baya, akapigwa chuma. Ai, hapa ndio watu sasa waliona kama kweli huu ni usiku wa mchezo, tena mchezo wa kifo. Kaka ukuwepo, vilio tu kama mtu aliyefiwa na mke wake kwenye siku 7 za mwanzo. Sikia nyie, kwenye hili hapo ni mtu, mmenielewa eh? Phantom, safisha upuzi. Hapo yule mwamba akavua maski. Mnamkumbuka huyu jamaa? Ni yule alimshika makalio Bisola. Anawauliza, mnanikumbuka sasa? Kwa hili mmezingua pakubwa mno. Elvis anasema ana wazo. Anasema huyu jamaa hajui chochote kilichotokea siku ile, ndio maana hafanyi chochote bila kutuuliza. Sasa sikia, kwa sasa hawezi kumuua Mudi mara mbili, maana ameshamuua. Inabidi kila kitu kilichotokea siku ile tuseme mhusika mkuu ni Mudi ili sisi tupone kwenye hili. Huku Tango anasema, najua unichukie, nimefanya ninachopaswa kufanya. Baba amefariki, mimi ndiyo kiongozi wa familia kwa sasa. Natakiwa kuleta heshima, hakuna mtu atachezea familia yangu. Kwa hiyo wewe nichukie kwa lolote, ila huku aliko baba atajivunia sana kuwa na mtoto kama mimi, maana wapuuzi wote waliokufanyia unyama watalipia. Na kwa sasa nimeanza kuona kitu ambacho natamani sana zaidi ni wewe uwepo eneo la tukio, na nakuahidi watalipia wote. Sani amefunga kitambaa machoni. Kwa nini? Nini kilimtokea Sani? Mpaka sasa na mimi storyteller wenu sielewi. Ngoja ninywe maji kwanza, presha ipoe, nielewe. Au unasemaje ndugu mtazamaji? Hilali anasema kwamba Sani aliniambia ana kaka yake mmoja mkimbizi ambaye alikuwa anatafutwa sana na jeshi la Marekani kwa kesi ya kumuua jirani na mpenzi wake. Mbona nilijua wote mnajua? Chisom naye anasisitiza. Kweli, naijua hiyo story. Aliniambia familia yake ilikuwa inafanya juhudi zote kumtoa gerezani baada ya hiyo kesi ya mauaji. Bisola anasema, kwa hiyo mna maana kwa sasa tupo mikononi mwa muuaji mkatili? Obweo, tumeisha. Tunarudishwa nyuma. Sherehe iliendelea, vililetwa. Haikuwa sherehe, tuite michezo tu. Vililetwa vikombe na Mudi anasema kikombe kimoja sio maji, kina chumvi nyingi. Na huku pia kwenye chumba chekundu Tango ameleta vikombe, anasema kimoja kina sumu. Msiposema nani, tutakosa nani anatakiwa kunywa sumu. Naomba fikirieni kwa makini kabla ya kujibu, maana naomba niambieni nani kati yenu alifanya kaka yangu akanywa kikombe cha chumvi? Hapa kila mtu alizingishia ni Mudi ndio alisababisha Sani akanywa kikombe cha chumvi. Tunarudi huku, kumbe Elvis aliibia majibu ya kikombe gani kina chumvi, na Mudi alisema wote walichagua, ila ilipofika zamu ya Sani kila mtu alimchagulia, lengo tu akosee ili achukue kikombe chenye chumvi. Tukirudi huku bado wote wanazingishia ni Mudi ndio alifanya hivyo. Hapa kweli, maana tunaujua ukweli eh? Na Tango akasema naona hapo mpo sawa, haya wote mpo huru, tuhamie kwenye mchezo wa pili. Naomba kujua kati ya nyie nani alifanya kaka yangu afoke kama mbwa na akafungwa kamba shingoni kama farasi na kuburuzwa? Elvis anasema ni Mudi. Tango alicheka sana. Mnadhani mimi ni mjinga eh? Kwa hiyo kila kitu mnasema ni Mudi, hakuna shida. Hapa leo atapona mtu mmoja tu, kwa hiyo ni sahihi kila mmoja akamsaliti mwenzie. Hilali anasisitiza kwamba ni Mudi, kila mmoja akasema ni Mudi, ila Tango akasema namjua huyo ni mtu na ni mwanamke, sio mwanaume. Naomba kujua ni nani. Bisola akaona mambo yasiyo mengi, akasema ni Chisom. Bisola, naomba sema ukweli tu. Hapa kila mmoja alisema ni wewe, mwingine ni wewe. Akaulizwa Elvis, wewe amini Elvis? Akasema ni Bisola. Bisola alilia sana, sio mimi. Ila Hilali anajibu akumbuki. Tango anacheka tu. Sawa, sikia, haijalishi unakumbuka au la, ila leo hapa ataishi mtu mmoja tu, kwa hiyo ambaye atatajwa sana leo atakufa. Bisola anasema Hilali, najua unampenda sana na utamchagua Chisom mara zote, ila nakwambia ukweli, kamwe hakuna siku atakuchagua wewe kuliko Elvis, kamwe. Chisom anasema mwongo mkubwa, unajua navyokupenda, anakujaza tu huyu, wewe ni mbinafsi sana. Bisola anasema malaya mkubwa wewe, kwanza sijawahi kukupenda, siku zote umekuwa ukinionea wivu tu namna vijana wanavyonipenda. Chisom anasema wewe ni rafiki yangu, tena nakuona kama dada yangu. Bisola anasema fuck you Chisom, fuck you. Kwanza wewe umesababisha mimi kuja hapa, huyu ndio chanzo cha Sani kuja siku ile, ulituma message kwa Sani. Bisola analia sana, Mungu nisaidie nisife. Bisola anasema umeshamwambia Elvis kwamba ulala na Mudi zaidi ya mara mbili kipindi ambacho bado ulikuwa naye? Elvis ilimpiga sana usoni, anasema nini Chisom? Uongo, uongo. Kwa nini Elvis unauliza? Tumeshaachana, kwa nini unajali sasa hivi? Elvis anasema mheshimiwa, naweza kubadili kura yangu, ni yeye ndiyo kafanya haya, huyu ndio malaya shetani. Tango anasema bahati mbaya huwezi kubadili hilo. Bisola anasema siku zote umekuwa ukimpenda Mudi, tena umekuwa ukifanya siri, na kipindi cha mtihani wa moko ulienda kulala nyumbani kwa kina Mudi. Elvis alithibitisha hilo na kuona kumbe aliongopewa. Tango anasema naona stori zimekuwa nyingi sana kwa sasa, nataka kujua ni nani alifanya kaka yangu akabweka kama mbwa na kuburutwa kama farasi. Dada anasema nimekumbuka, na huwezi amini amemtaja Bisola bwana. Phantom akafanya kazi yake. Bisola alifunguliwa. Bisola analia sana akisema jamani, semeni ukweli, ila mimi kupitia machozi yake naona kama kweli anasingiziwa, ngoja tuone. Tango akashika mguu wa kuku akamwambia ubweki kama mbwa, ehe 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 ehe. Basi unadhani sauti ilitoka? Ikavutwa kamba. Oya, alifinywa na Phantom. Ila Tango anasema mbona Unamlegezea? Alishika hiyo kamba, finya, nyonga. Oya, kifo kigumu sana hicho. Unakufa unajiona. Bisola bye bye. Ai, tunaoneshwa kumbe baada ya Sani kutoka kunywa chumvi aliambiwa unatakiwa kucheza na kila mtu apende. Sani akavua shati, wakaanza kuimba Sani we wanna party, Sani we wanna party. Bisola akiwa anamzunguka zunguka, Chisomo aliona haitoshi, alichukua kamba na kumburuta huku akisema bweka na kumpanda kama farasi. Kila mmoja alikuwa anacheka hadi Elvis alianza kujisikia vibaya. Oya, ile kamba ilimnyonga sana Sani, alikohoa sana. Mimi na wewe hatukuwepo, ila malaika na Mungu walishuhudia. Da, Chisomo alicheka sana maana alikuwa amewaka sana na savana za kidimbwi. Phantom kama kawaida akasafisha mzoga. Hakuna anayeamini hili kwamba leo ndio tunaisha hivi. Elvis akaanza kujutia kwamba hii sio ndoto, tulimfanyia mabaya sana jamaa, haya ni malipo yake. Chisomo anasema tulikuwa watoto, tukujitambua tu. Tangu anapeleka taarifa kwamba mchezo unakaribia kuisha, wamebakia watatu tu, nataka ujivunie kuwa na kaka kama mimi, natamani uende wakuone walivyokufanya. Phantom anagonga mlango, Tango anajibu kwamba nakuja. Sasa hapa ndio tunamwona Sani mwenyewe. Aisee, jamaa amekuwa kipofu na kiwete. Aisee, hata mimi naanza kuumia. Hawa jamaa walimfanyia unyama sana jamaa. Ila ngoja tuendelee wakuu. Nikiweka hisia hii story tutaimaliza. Tango anauliza kwamba naomba kujua nani alimrekodi kaka yangu video akiwa uchi. Elvis anasema ni Mudi. Kweli hapa kila mmoja anasema kwamba video ile ilirekodiwa na Mudi. Tango akasema kidogo naona mnaongea ukweli. Sikia, nimechoka na drama zenu. Chisom, chagua mtu mmoja na nitamuua. Hey, kila mmoja alimlilia sana Chisom asimchague yeye. Elvis anasisitiza, unajua Chisom nakupenda sana. Kila mmoja analia akiomba asitajwe. Tango anahesabu 1, 2, Chisom analia tu. 3, Chisom amtaje nani? 4, 5, nimepata jina. Ha, umepata jina eh? Huku ndani Sani analia tu. Hawa wana walipelekea jamaa kuwa katika hali hii. Kivipi? Alijitupa gorofani au? Naomba mawazo kwenye comment. Mimi nitasoma. Chisom analia akimwambia Hilali kwamba naomba unisamehe sana. Hilali anasema huna shida, huu ni mchezo tu. Tango anasema ndiyo ni mchezo. Akaambiwa avue shati, akawekewa panga. Akiulizwa, unaogopa eh? Ulijua huu wakati utafika, si ndio? Kama ulikuwa unatembea na demu rafiki yako, kwa nini unalia? Na ulimrekodi kaka yangu akiwa uchi, ukamposti mtandaoni. Sio mimi. Naomba usamehe maisha yangu. Tango akataka kupita na shingo. Chisomo analia tu. Hey, hey. Naona mnaogopa hadi mnataka kujenyea. Sikia, hii haiwezi kuwa rahisi hivi. Niliwaambia tunacheza mchezo tu. Phantom, fungua hizi konokono. Tik tok. Haya, amkeni. Wewe hapa na wewe hapa. Hii inafurahisha. Ndio maana Yesu alisalitiwa akiwa msalabani. Haya, chukua. Tango akachukua simu akasema, nikisema action mnamaliza. Ni rahisi, nyie chinjeni tu shingo. Aha, nilisahau mnahitaji niwachangamshe. Ikavutwa kitu ya moto. Haya, nahesabu mpaka 5. 1, 2, 3, 4. Siwezi. Unaweza. Fumba macho. Hapana. Oya, Hilali alipigwa panga ya shingo. Hapa sio panga, tuite shoka. Ai, alichinjwa vipande vipande wazee. Tunarudishwa nyuma kujua nani alimrekodi Sani akiwa uchi. Kumbe alikuwa ni Chisom bana, na akampa Mudi wakashiriki kumrekodi jamaa akiwa wa mnyama. Tango anasema nimerekodi hii, najua mkiwa huru mtataka kuwaambia polisi, kwa hiyo nina ushahidi wa kutosha kwamba mauaji mmefanya nyie wenyewe, na kwa sasa mchezo umeisha, nyie ndio washindi wangu. Phantom analeta glasi ya wine, wapige cheers. Wewe wanatetemeka vibaya, ila Elvis anagoma kunywa akisema kama umeweka sumu je, nitakuaminije? Kwa hiyo uniamini mimi? Nawezaje kufanya hivyo kwa rafiki wa kaka yangu? Oya sikia, mjanja wewe. Akavutiwa chuma, naomba kunywa. Mwamba akaipiga, afu akasema naona wote mmesimama, maana yake hakuna sumu hapo. Ila sikia, mchezo unasema leo atapona mtu mmoja tu. Kwa hiyo moja kinywaji hapo kina sumu, sijui ni nani, ila hawezi kufika mbali. Nafanya fair play, mnaweza kuondoka. Kweli Chisom na Elvis wamepewa ruksa, ila hatujui kati yao nani kanywa sumu. Phantom anasema bosi, ungewacha wafe hapa hapa. Tango anasema hakuna shida, hafiki mbali. Phantom anasema nimefuta ushahidi wote wa miili yao na usafiri upo nje hapo na kusubiri. Hapo sawa, najua unajua cha kufanya. Tango akamfuata kaka yake. Najua wengi wanajiuliza kwa nini natumia neno kaka. Ndiyo kizungu. Kizungu hakuna mdogo eti, wote ni kaka, yani brother. Hakuna neno kaka mdogo. Aya, tumalize wakuu. Phantom amewasha gari kwenda kutupa miili yao, kufuta ushahidi kabisa. Tango anasema kijana, nimefanikiwa. Nilikwambia kila kitu kitakuwa sawa. Nimefanikiwa. Nadhani baba huko aliko atajivunia sana kwa sasa na kupeleka mbali, hakuna mtu atakuja kukusumbua tena. Phantom anasema bosi, nimepata mwili wake, hakufika mbali. Aha, kwa hiyo nani amekunywa sumu? Nadhani bosi, kisasi kimeisha. Tango anasema angalia akaunti yako, nimekutumia kitita. Elewa neno kitita na hakikisha unapotea kabla hujalitokomeza hilo gari. Phantom anatuonesha kumbe ni Elvis bana ndio amekunywa sumu. Buti linafungwa. Inasikika sauti ikisema polisi wa nchini Nigeria wamefanya uchunguzi wa miili iliyouawa katika gari lililokutwa limetokomezwa katika vichaka jijini Lagos wiki iliyopita, na wahanga wamefahamika ni wanafunzi wa zamani wa chuo cha Cresta ambao walipotea baada ya kwenda katika sherehe ya nyumbani kisiwani. Kutokana na stori hii nimejifunza mambo mengi sana. Moja, usimdhalilishe wala kumdharau mtu, huenda utasababisha mabaya kwenye maisha yake. Pili, adui yako hatoki mbali. Tuwe makini na watu tunaowaamini kwenye maisha. Wewe umejifunza nini? Acha comment hapo chini, tasoma tujifunze kwa pamoja. Umekuwa na mimi tangu mwanzo hadi mwisho, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Na mimi ni storyteller wako Billothegreat, na hii ni Dartolagos TV. Hakikisha una subscribe na kuweka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zangu. Until next time, bye.